Dem amekaa na mtu ama anaishi peke yake na ni kama anataka ni msupport, lazima akuje hapa. Hiyo ni uongo. Unaweza msupport bila yeye kukua hapo. Unaweza msupport bila kulala na au mademu wote na ni wao watoto watu tatu na wasupport na silali na mama zao. Silalangi na mama zao kabisa. Unaona? Na tuongengi sana. Itile mazoeano eti yo kuja sijui nini. Unaona? So na tumepeana respect hivyo. Wanakujanga school fee ni nini? Wana nini? Natuma pesa. Tuition, vitabu inatakikana yeye na waita wanaenda kila mtu chukua kitabu nataka. Una support huyu msichana. Hata Mwenyezi Mungu amali yako mbinguni naona yenyewe haukupea mtoto wa mtu shida. Kwa sababu iko mademu wengi hapa siti walipenda kukua malaya vile watu wanawaita. Ni story watu hii walibaki wafanye hivyo kwa sababu wako na mtoto na wewe unabonda na mademu wengine, lakini sasa mtoto wako hutaki kusupport in the name itakaa peke yake. Unaona? So mimi nasema ya kwamba please vijana wenzangu, tu support watu wetu. Si lazima uishi na mtu na si lazima ung'ang'ane ya kwamba watu waone ya kwamba umeoa ama umeolewa. Unaweza oa na ubaki mmeoana. Unaweza oa mbaki mzigizani, kila siku mnapigana. Na si mambo ya kupiga mwanamke, hiyo ni story iliisha. Kama unataka kupiga, piga mama yako, ndiye atakuonea huruma hata kupeleka ndani. Msichana wa mtu unapiga mwanamke ajui sheria, utaenda ndani na utafungwa. Unaona? Watoto kana watoto wako waambie nini? Hao watoto wangu wanajua nini kwa nini nilifanya hatukukaa na wazazi wao. Kila mtu nilimwambia, we mama yako aliona mimi sita make, nitauliwa. Mwingine mama yake alikuwa na mimi, wazazi wa mama yake walikuwa na sijasoma, apewe daktari, apewe mwanajeshi. Unaona? Lakini hao watu wote iko work out, hata kuwa wao pia walienda wakaolewa na wataolewa nao na iko work. Lakini sasa mimi hawezi rudi kwangu. Unaona? Hawezi rudi kwangu. So mwingine alienda kazaa watoto wengine wawili na plus wangu watoto mmoja kwa watoto wanne, wangu na watoto watatu, alizaa na watu wengine na mtu mmoja. Unaona? Mwingine huyu mwingine Mkikuyu hakozaa tena, yeye mtoto mmoja. Huyu mwingine ni nani, Mama Alexis akazaa mtoto mwingine, huyu mtoto msichana mkubwa tena mama yake alizaa mtoto mwingine msichana na mtu mwingine. Unaona? So mimi nitoka nikamwambia niaje mimi watoto wangu, kama unataka kulala na mtu juu ya kusupport mtoto wako, lakini lala na mtu support mtoto wako mwingine, lakini si wangu. Wangu silale na mtu eti anakusungusha siku mzima in the name unataka kwenda kusupport mtoto wangu. Unaona? Mimi siingilii maisha yake, aingilii yangu, na mpe heshima yangu, kwa sababu ukiona msichana alikufungulia mguu, akakuenda faka kubebea mimba miezi 9, akaenda akakuzalia huyu mtoto, umpe huo dem respect. Na mimi naambianga wanaume, wale wanaume wanadharau mwanamke umezaa na yeye, wala hata mwanamke umezaa na yeye, mwanaume umechukua hiyo kitu yako kamuingizia, anajua weakness yako. Jinsi wanaume unaongea juu ya mwanamke vibaya, mwanamke umelala na yeye, wewe zingine ngozi hujui kuosha, wengine wajui kujipanguza wanaume, na unapata dem ameficha secret yako. Wewe unasema dem sijui kitu yake inakaa aje, wewe zingine kitu yako pia iko nini vile ulikuwa unaona. Na wewe unaenda kupiga story ya mwanamke umelala na yeye. Wanaume wale wanaongea story ya wanawake umekuwa nao ni wanaume hawana akili mzuri. Mwanamke umelala na yeye lazima umpe respect, kwa sababu yeye pia iko weakness ameona kwako na amenyama. Wanawake hao tunalala nao wako na secret mingi sana kuhusu sisi wanaume. Iko wanaume unapata wameng'ara kabisa, lakini socks unapata imetoboka. Wengine unapata shida nyingine ni ngodha, unapata ngodha yake imetoboka ama huku nyuma hajajipanguza mzuri. Huyu mwanamke anaona na amenyama, lakini wewe ukishapiga gilbisi yako ama umekaa mahali mmeachana, oh, ule ni nini, ule ni kitu gani? Kama wanawake wamekuwa wanachukua video zetu, hata iko wanaume hawezi tembea. So mwanamke umekuwa naye ameona uchi yako, umeona uchi yake, umrespect. Hata vitu zikikosa kuwork, usiende kuongea juu yake vibaya kwa wanaume. Hata kama yeye anakupiga anaongea juu yako vibaya, wewe umpe tu respect yake, atakuja kurealize ya kwamba alikuwa na mess. So mimi nasema ya kwamba mimi nililelewa bila wazazi. Wazazi wangu walikufa kitambo. Siwezi kubali mtoto wangu aone kitu niliona nikiishi na watu wengine. Unaona? Mimi au watoto wangu na wa respect na support watoto wangu through hao, kwa sababu hii umri siwezi ishi na hata nikienda kotini saa hii siwezi pewa. Ya pili, niko na msichana mkubwa. Huyu msichana saa zingine huyu msichana anasengiwa na shetani akufix, useme unataka kuishi na hao, ushtuke huyu mtoto umekuja kuja kwako, huyu mtoto huyu msichana kuja apewe nini, apewe fitina na watu wengine, ushtuke amekushika na defilement. Kitambo explain, wewe uko ndani.
So unawacha mtoto usupport yeye na mali mama yake yuko. Usiangalie tu ukifanya shopping eti tunaangalia wamekula na amekula na nani. Hata ukifanya shopping upate ule mwanaume amesimamia tu mati tumbo, mchele ni yako, nini ni yako, mafuta usiingililie. Wewe ulifanya kwa sababu mtoto wako anakula hapo ndani. Unaona? Lakini ile ya muhimu, make sure mtoto wako anasoma. Una make sure kwamba huyo msichana mtoto wako asilale njaa na usikuwe na uwivu ya kwamba eti nafanyia mtu shopping eti ishi naye ili ikata kuwork. Unachukua time yako, Mwenyezi Mungu akupee mwanamke ambao unaweza kaa naye ama mwanaume, hata kama wewe ni dem mwanaume, Mungu akupee mwanaume ambao unaishi naye. Usiforce vitu eti ufurahishe marafiki, eti wacha mimi nionekane nimeolewa ama wewe unataka naonekane nimeoa. Utaoa mtu kesho hujui hata tabia zake, akudunge kisu mingi sana. Utaoa kesho upate mtu mwanamke ako na hasira deadly, ama upate mwanaume ako na hasira na hujui. Unaona, ulikuwa unataka kufurahisha watu, maisha yako yaharibikie hapo. So mimi nasema ile ya maana, wale wanasema Gaucho ameshindwa kuoa, iko watu wameoa wako na mabibi kwa nyumba na bibi yake ameshindwa, anakula cabbage kila siku na ameoa. Mwanamke siku alisikia harufu ya chapati sijui ni lini na ameoa. Ameoa na mwanamke hana peace kwa nyumba na ameoa. Iko dem pia ameoa bwana, kila siku ni kulala na wanaume wengine nje wengi na boss. Please chukua time yako, angalia mtu mnaona kuoa ni kitu ya lifetime, ni kitu ya akufe afanye nini, ako hapo. Akuwa na ngorota ako hapo. Ukuwa na kojoa kwa kitanda ako hapo. So lazima uchukue mtu ambaye mtaelewana. Juu unapata sasa mademu wengi na si mchezo. Au mademu wengi mnaonanga warembo wanaweka kucha refu, wengi wao wajui kuoga. Wengi wao wajui kupika. Wengi wao wajui kutandika hata kitanda vile kitanda imetandikwa hivi. Anatarajia tu kunini asherekewe, lakini kutengeneza hiyo kitanda ikuwe safi ni noma. Unaona? Yeye mwenyewe mali anakaa, mademu wengi unapata hapa ni warembo kwa sababu mabrown wako na figa. Unapata demu ni mrembo lakini enda mali anaishi ni mali Yesu Kristo alizaliwa. Wanataka tu kila kitu iko, wanataka tu kila kitu ikuwe ready. So kwa nini uoe mwanamke kama huyo? Kwa nini ung'ang'ane ufurahishe watu? Unaona? So unachukua time yako, dem chukua time yako. Iko wanaume unapata mwanaume eti juu ako bachelor mpaka viatu iko kila mahali. Unapata longi bila alitoa imepangwa kila mahali. Jamani, hayo unapata dem yeye akikuja akishakula na kitu amewacha hapo. Na wewe ni mtu msafi. Umeanza kuoa nguruwe na wewe mwenyewe si nguruwe. Unataka kuwa na nguruwe in the name eti ufurahishe watu. Boss, usioe mwanamke juu ya mimba na usioe mwanamke juu ya mtoto. Na mdem pia usikubali mwanaume akuoe juu ya mimba na asikuoe juu ya mtoto. Hiyo ndio imeua watu vijana wengi na hii generation in the name eti mimi lazima niishi na baba mtoto wangu. Mtu ni mchawi. Mtu ni mtu wa mlevi, hata anarudi kama amekojoa kwa longi, mtu ako nini in the name eti nini eti juu ya mtoto. Dem ni dem chafu mbaya sana, hata wewe mwenyewe unajua ni dem anatoa suruali yake ya ndani, hata zile alienda nayo hizo ma period nini nini ametupa tu kila mahali. Eti tunamuoa in the name mama mtoto. Support huyo mtoto, mtoto akishakuwa nini chukua kuja ukae na yeye. Ukipata dem atakubali kukaa na huyo mtoto wako, oa huyo dem ambaye mnaweza enda naye barabara moja na msaidie naye future. Chukua huyo msichana mkae na yeye. Unaona? So mimi nasema tu wale wananitusingi social media, oa, sijui nini nini, boss. Mimi nikitaka kuwa naweza oa hata leo, naweza oa wanawake 10. Leo naweza sema leo nataka wanawake 10 na wakae. Unaona? Kwa sababu mimi kutoka zamani Gaucho najua kutafuta do. Watu wanafikiri natafuta do politician. Politician gani atakuleta kwa hoteli kama hii ukae na watoto? Na hata politician wengine hawezi afford hoteli kama hii. Politician mgani atakuleta mali kama hapa? Unashinda eti yo Gaucho anakula tax zetu, Gaucho ni nini nini. Na nikikula tax yako si mimi pia natoa tax, ama yangu iko kwa hiyo tax. Wewe yako peke yako ndiko kwa hiyo tax. Eh? Bro, lazima tufikirie vitu zingine out of politics na lazima ufanye vitu zingine. Wewe ukinifuata eti siasa utapotea bro. Mimi nina vitu mingi sana out of politics. Unaona? Lakini mimi bado naongea tu na nyinyi mambo ya watoto. Na wale wanataka kujaji wanaituona dem nje anakaa peke yake nasikianga.